Kupokonywa ardhi yao ya ekari 230 na watu mashuhuri serikalini. Wanafamilia hawa sasa wanadai kuwa licha ya kuandikisha ripoti katika afisi za DCI kwa zaidi ya mara moja, hofu imeendelea kuwakumba, kwani shamba hili ambalo sehemu kubwa imepandwa kahawa limekuwa tamanio la wengi, haswa walio na ushawishi mkubwa serikalini. Sasa wanatoa wito kwa Wizara ya Ardhi nchini kuingilia kati na kutatua mgogoro huo, huku wakizirai vyombo vya usalama kuwapa usalama wa kutosha ili kuona kuwa maisha yao hayawekwi hatarini.
My father lived in this farm after buying it for 20 good years. And nobody, I repeat, nobody has ever come. We have buried our mother here. We have even buried our father here. Even our stepbrother's wife, she is buried here. For that reason, we don't know what is happening today. But we are raising a cry because this thing is happening. People are being threatened. People are being abducted. This is the thing that is being done today. And what people are saying, every time it happened, it is a DCI. I'm here to confirm we have been summoned more than twice or thrice to DCI, and we have honored those summons.
Tupewe ulinzi ya kutosha kutoka kwa serikali yetu, sababu serikali yetu iko na uwezo wa kufanya hivyo, sababu sisi ni wananchi wa nchi hii. Na halafu ile maneno hii ikiwa inafika mwisho, Ministry Lands Office, sababu ndiyo custodian ya makaratasi yote ya mashamba ya nchi hii, wathibitishe ukweli wa yule mwenye shamba hii, sababu wako na hiyo uwezo, ili tuwe sasa tunajua tuko safe, na wamesema sisi ndio wenyewe wa hii shamba.
Coming here and trying to intimidate my parents and asking them, how did we come into possession of this land? Who is he to come and try and verify about private land? This is not national. It has nothing to do with government. It is a private property.
Na mtazamaji, na kilio hicho kutoka Kiambu, tunachukua mapumziko mafupi. Endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Nitakuwa nikirejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi.